Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
حبيبي قرب.
Bwana, tuko hapa na kadada Fantasy, mtoto wa Hamisa Mobetto huyu wa kwanza kabisa. Kakua bwana. Ndio maana mama yake hata anakuwa anapata na muda wa kumpigisha matangazo na nini ili aweze kusoma lakini pia ajue na kufanya kazi. Unaona bwana, kipindi ilikuwa ni duka lilikuwa wanafungua duka Hamisa Mobetto kule Tandika. Huyu dogo bwana aliweza kupigishwa matangazo huyu. Akawaambia wateja kwamba bwana jamani, Tandika kuna duka letu, mwende mkatuchangie na nini na vitu kama hivyo. Watu wakasema kwamba Hamisa hataki ujinga bwana, watoto lazima wajue pesa inakopatikania. Wasije tu wakawa wanaona bata na nini na vitu kama hivyo. So hapa mwanadada Fantasy alikuwa bwana amepiga zake hapa nguo safi za kujistili safi. Alafu bwana hapa alikuwa akitembea tembea huku mamake akimrekodi video na nini safi, mtoto wa majizo huyo. Alafu hapa bwana timu Hamisa wameposti kama huyu hapa akaja kwa moja ya makopa kama yote, anajiita Angela John. Sauda akaja kwa moja makopa kama yote, Shada akaja kwa moja ya kopa. Kwa sababu kwamba nani alisema mtoto wa nyoka ni mjusi, mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwamba bwana mtoto pia amefuata uminsi, amefuata urefu, kila kitu wembamba na nini na kila kitu cha mama yake. So ndo maana huyu hapa anajiita Rain Style anasema nani alisema mtoto wa nyoka ni mjusi? Team Progress akaja akasema our supermodel, akamwekea moja ya makopa kwamba bwana dogo tayari ameshaanza kukata mikato za kiumodomodo. So baadaye huenda akaja akafuata pia njia ambayo mamake pia alipitia, kugombea au kuwania umisimisi na vitu kama hivyo.